Elsewhere, the Lamu tourist circuit has started benefiting from the Lamu port after cruise ships began docking in the area. On Friday, a cruise ship SH Diana with a passenger capacity of 1,500 docked in the area, dropping off at least 200 tourists at the archipelago island. According to the manager of Lamu Port, Engineer Vincent Sidai, the port is currently experiencing a rise in shipment, and he encouraged residents to prepare for a trade boom since the ships came in with a lot of financial and trade benefits. Aisha Miraju is the Lamu County Executive Committee member for Tourism and Trade, said that the docking of the cruise ship was a sign of good things that are yet to come. She added that the area has not received any cruise ship since 2015, when one docked in the high seas before the Lamu port was in use.
Na kusema ni furaha ni kwa sababu tunapopata wageni huwa kuna malipo mingi. Kwa mfano, kila mahali tunapata fedha. Wale wageni wanapata kuona Lamu, wanapata kuuza Lamu. Kwa hivyo tunatarajia kuwa wageni wengi watakuja baada ya wao.
Cruise ship wanapokuja katika kaunti ya Lamu, kuna manufaa mengi sana ambayo hii cruise wanaleta hapa. Kwanza kabisa wanaleta biashara, sababu cruise wakifika hapa watashuka wale watalii, wanatembelea kaunti yetu ya Lamu, hasa town ya Lamu, wakuje waweze kununua bidhaa tofauti.
The national government imefanya mpangilio nyingi na investment imefanywa through the blue economy na pia port developments kutoka Shimoni mpaka Lamu. So ni sisi wa Kenya tu to encourage and use the infrastructure ile serikali imewekwa na attract business.
While in Kirinyaga County, political leaders from the area have